Welcome to Isaac Media TV.
Leo tumewaleta hadi Bogichoncho location ya Bogichoncho sub location, mzee umesema Yonsari. Yonsari. So yale ambayo tunashughulikia siku ya leo ni kuangazia yale makala ya watoto ambao hawana uwezo wa kujiendeleza maybe kimasomo na njia nyingine ile. So ndiposa tukasikia kilio yao ama kilio chao, ili ikatubidi tufike tuangalie mawili matatu kuhusiana na hiyo familia. So unapoangalia kuna waelekezi wetu ambao wanaendelea kutuonyesha njia tunapoteremka katika haya mawe, katika makonde. Unasema si mawe ni kuteremka mzee.
Obokaene na okominyoka iga, igo okora abanto bakonyeminyoka na ekegwanda kiabo.
Kabisa baminyoke.
Atuyere iga omonto.
Tumefika katika boma ya huyo kijana ama ya hiyo boma ambapo tulikuwa tunaenda kutafuta hao wenye hawajiwezi. So andamana nasi tunapoendelea na safari ili tufike pale tuone hali ilivyo.
Mbuya mono.
Ndio. Sasa nilivyowaahidi ama kuwaambia ni kwamba tumefika katika boma ya mzee Ronald Seve. Ronald Seve ambaye wanahitaji usaidizi wa school fees. Mtoto ameenda wapi? Na kijana ndio huyo, karibu karibia karibia hapo. Kijana ndio huyo ambaye hata amefukuzwa school fees kutoka shule yenye anasoma. So ningependa waseme majina ili wanapoangazia yale ambayo wanapitia, kama utashikwa na moyo wa huruma, ile 10 yako, 50 yako, 1,000, chochote kile ambacho utasaidia kitakuwa cha msaada mkubwa, na ujue hiyo ni baraka ambayo utakuwa unajisolea kwako. So tuambie majina.
Mimi kwa majina naitwa Nancy. Mimi bibi wa marehemu. Niliachwa na watoto watatu. Sasa imekuwa ngumu kulea watoto, school fees. Watoto wanafukuzwa wanarudi. Majirani wamefanya kunisaidia, pesa zimefanya kunisaidia, lakini sasa imefika magumu ya kusaidiwa. Hata njaa tunalalanga njaa, tunaamka tu, lakini si Mungu ni mwema, amenitumia wageni wanisaidie. Naomba serikali mnisaidie na Wakenya wote wanisaidie na watu wote kwa huruma ya Mungu.
Mungu yuko, Mungu yuko atakusaidia. Kijana ndio huyu, sijui kama unaweza ongea majina yako na utuambie unasoma shule gani.
Mimi naitwa Ian Mong'are Sebe, nasoma Nyamira Boys.
You are in Nyamira Boys.
Yes.
You are in form?
Na Form 1. Lakini imekuwa changamoto sana kupata school fees na nahitaji usaidizi wa watu ili nisome nimalize masomo.
Ni school fees ya kiasi gani tuseme umelipa yeyote tangu uingie? Umesema uko form 1.
Nimelipa kidogo,
Ngapi?
karibu 20 pekee.
20. Na hiyo 20 labda ungependa kutuambia nani alikulipia?
Na hiyo ni mchango nilichangia na kusaidiwa na watu huko.
Mchango? Okay, mnavyoangalia ama mnatazama kupata yale ambayo yanaendelea hapa. Huyu kijana ako na kilio, na kilio ni msaada wa masomo. Anahitaji aweze kuendelea na masomo yake, ambapo hata ukiangalia zile baadhi ya zile hizi makaratasi niko nayo hapa inaonyesha jinsi alivyofanya masomo yake kutoka primary, na amepita vizuri sana, lakini sasa ndoto yake huenda isitimie kwa sababu amekosa muhisani mwema ama amekosa school fees ili akaendelea na masomo yake. Nikiangalia kwa hii report form yake, kuna ile, oh, ndio hii. Ni mtoto ambaye amefanya vizuri sana. Sijui kama cameraman utasamulika hapa ili wakaweza kuona marks ya huyu mtoto. Amepita vizuri sana. From which school is this? Mnavyoangalia aliperform mpaka akapata marks ya 333.
plus, hiyo ni English. Kiswahili alipata B plus and then English akapata B plain. We have mathematics akapata A minus and then we have science akapata 61 points, that's B minus, and then we have social studies ambayo alipata C plus. So mkiangalia ni mtoto ambaye ako na uwezo. Labda ungependa kutuambia unataka ukue nini ama unasomea, ungependa ukue usomee nini in future? Ongea kwa sauti.
Ningependa nikihitimu kumaliza niende nisome civil engineer.
Civil engineering.
Yes.
Amen. Mungu yuko. Matarajio yangu ama maombi yangu ni kwamba mpenzi mtazamaji, yule ambao unatutazama, usije ukajiuliza kwamba sasa ningesaidia huyu kijana namna gani. Kuna hiyo namba iko hapo chini kwa screen. Tafadhali ukituma chochote, if you send even 10 bob, na mwingine atume, itamsaidia huyu kijana ili akaendelee na masomo yake. Usije ukasema kwamba sitaweza kumanage kulipa. Kama hii school fees ya saizi naona anafaa kulipa 35,535 ili akamilishe mwaka huu, na sasa amekuwa akifukuzwa akienda, akifukuzwa akienda. Bila shaka next episode nitawaonyesha pale shuleni, labda tuongee na mwalimu ili tusikize ama tuone labda yeye amemsaidia njia gani, manake tumeambiwa kwamba tangia mwaka uanze, mwalimu pia amejaribu kuvumilia ili kuona kwamba mama yake amejisatiti ili kupata school fees, lakini mkiangalia nitawaonyesha hata shamba yenyewe hawana. Mahali wanaishi ni changalawe, ni mawe, sio mahali ambapo utasema wacha nilime mahindi ili wapate hata chakula ya kula. Ni mahali ambapo ni Mungu tu anawasaidia. Na hao wote ambao mmetazama hapa nyuma wamejaribu kuwasaidia. Hata hii nyumba naambiwa kwamba kanisa ndio ilichanga ili wakafanya nini? Wakawekewa nyumba. So msaada wako itakuwa wa maana sana. Pia maombi. Labda uko na maombi, unaweza waombea hii familia, Mungu akaweze kutenda mema ili hao watoto. Ulisema mtoto mwingine ako wapi?
Nyama wa mixed.
Nyamawa mixed. Ako form?
Ako form 3. Hata yeye juzi alikuwa hapa.
Na yeye nani anamfundisha, labda anamlipia school fees?
Ni ile tu wananisaidia kwetu majirani tu kwangu hapa. Lakini sasa mahali imefikia imekuwa ngumu. Hata juzi alikuwa hapa ndio nikaenda nikamwambia nafasi. Akarudi shule.
Usilie, usilie manake Mungu yuko, Mungu yuko ndiye ana. Unajua uwepo kwako hapa na hii familia, labda Mungu anajua yote na anajua mipango yake. Na huyu mtoto mdogo ako ameenda shule ama bado?
Ako PP1.
PP1. Na yeye bado hajaingia shuleni kwa sababu ya ukosefu wa school fees. Nikitumai kwamba wapenzi watazamaji, Mungu atagusa roho zenu ili mkaweze kuhurumia hii familia na chochote kile ambacho unajua mkono utoao ndio upokeao, na baraka za Mungu huenda zikakuja wakati uta extend mkono wako ili kusaidia hii familia. Venye unatoa Mungu na yeye atakuwa anaingisha tena kwa kiwango kikubwa. Shukrani sana na Mungu awabariki wapenzi watazamaji.